Jamani, nyie ambao mmefanikiwa, upo labda kwenye kazi fulani, au umeajiriwa mahali fulani au una cheo fulani, tafadhalini, kama hauna cha kuzungumza kuhusu vijana, tuacheni.
I wonder.
Vijana tunajua nini cha kufanya kwenye maisha yetu, msitufundishe, tuacheni. Yaani sisi tumeshajua nyinyi hamtutaki, basi tuacheni. Sasa anatokea mtu kazaliwa na baba yake na mama yake, unamsikia kabisa anasema, Eti vijana kama umesoma usisubiri kuajiriwa, vijana jitoleeni. Wewe tujitolee nini damu? Yaani sisi tumepoteza muda wa kusoma miaka nenda miaka rudi, alafu unatuambia eti tujitolee. Tujitolee kitu gani? Yaani mimi nilisoma kuja kujitolea? Huo udaktari nilitafuta ili nijitolee, si ili nipate ajira, nipate pesa, niweze kukizi familia yangu. Haya, huo uinjinia nilisomea ili nijitolee. Nijitolee nini? Haya, najitolea kuwa waziri mkuu, nipeni sasa. Haya, najitolea kuwa mkuu wa wilaya wa Kigoma. Haya, nipeni sasa. Nijitolee kitu gani? Mbona watu wamejitolea zao kuvuta bangi mnawakimbiza mabarabarani? Watu washachanganyikiwa. Vijana hatuelewi, tuacheni. Ushauri huu mwaka hatutaki. Tunajua sisi wenyewe cha kufanya. Eti mjitolee, nijitolee kitu gani? Nijitolee figo? Kujitolea hiyo, kujitolea hiyo which? Nyinyi mkishaona tu ajira ni chache ndio mnasukuma majukumu kwa vijana. Oh, vijana tujitolee kitu gani? Nywele za chini au nijitolee nini? Wewe kama umefanikiwa pumzika hapo, tulia. Sisi tunajua kitu gani cha kufanya na maisha yetu yaende. Mmeshatupotezea muda. Mtu unakaa miaka nenda miaka rudi unasoma tu. Matarajio yako kwamba uje upate kazi ukimu maisha yako. Leo hii unakuja kutuambia sisi eti ujitolee. Nijitolee kitu gani? Nijitolee nini? Wewe umejitolea? Haya, najitolea kuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma mjini. Haya, nipeni sasa. Nijitolee kitu gani? Wewe au wewe mwenyewe ndo kujitolea wewe?